Yule mchizi aliota ndoto anang'atwa na nyuki, kisha nyumba aloingia kwa ajili ya kujihifadhi dogo moja pia akanyang'atwa na nyuki. Anasema sema inaweza kuwa kweli, maana bro unapitia changamoto nyingi sana mpaka ukicheki nao vitu vyangu vya thamani viko bondi kwenye ofisi za mikopo. Hey, ogopa sana, naifahamu vizuri hiyo hali. Du. Nikamwambia
Kwa hiyo tuseme hiyo ndoto ilikuwa kama vile wanakupa taarifa kwamba kinachotokea sio natural, kinachotokea kimesababishwa na watu. Unajua, amini kwenye ulimwengu wa roho mwanangu.
Akajibu nimeoa ila sogeza tukae, na hii pisi ishawahi olewa na inaye watoto wawili na wanaume wawili tofauti, but until now mimi sina mtoto na yule dem. Baada ya kuanza kukaa naye vitu ndo vikaanza kwenda sivyo, nikafukuzwa kazi. Sema nilikuwa nimewekeza kidogo kwenye wifi ndo inayonilipa kidogo kidogo, ila toka nimemsogeza vitu haviendi kabisa, madeni kila mahali. Da, natamani hata nirudi nikaongee na wazee, ila hii ishu ya kumuoa huyu binti nishawahi mshirikisha mama, lakini alizingua sana. Wazee wanafaa kusikilizwa, asilimia 80 wazee wanafaa kusikilizwa. Hizi 20 ni kwa ajili ya kuchanganua kuona kama anachoshauri ndio au sio. Msala ulomkuta mwamba ndo huo yani.